Dumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia hoye! Mwalunenge hoye! Madiwani wenzangu hoye! Na wananchi hoye! Ndugu zanguni, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgombea, Waheshimiwa wana CCM wote waungwana na wananchi wote ambao sio wana CCM, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata heshima kubwa ya kusema kwa ajili ya wenzangu. Na heshima hii inaenda mpaka kwa mwenyekiti wangu wa wilaya ambaye naye alitia nia. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuniruhusu kukuwakilisha. Ndugu zanguni, Mungu hupanga yote na usipambane na mipango ya Mungu. Mimi nilitia nia, lakini kimsingi ninashukuru sana kwa heshima kubwa niliyopewa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Jina langu lilirejea ndani kati ya yale majina sita. Kila mmoja wetu alikuwa na washabiki wake, kila mmoja wetu alikuwa na wapenzi wake, na kila mmoja alikuwa na chawa wake, na kila chawa akawa anasema huyu bosi wangu ndiye awe mtawala, ili nitakula kula humo. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu wale ambao katika sala zao, katika imani yao, katika maombi yao walikuwa wanapenda ama niwe mimi ama wewe wenzangu na wengine waliosema awe Mwalunenge, wote sasa kwa pamoja tuungane tuseme tuko mbele yenu kama wana CCM. Tuungane kwa jina moja tu la Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya hapo, tuwaombe na wenzetu ambao si wana CCM, mimi nawapenda sana, nishawahi kuwa huko, ni wana Mbeya wenzetu, tunataka kura zao zijae kwa madiwani, kwa mbunge na kwa mheshimiwa rais. Kwa kimsingi, hata tukipita humo pembeni tusiseme tumeshawapiga, semeni jamani, tuko pamoja, tunaomba kura zenu. Nina hakika wanatupenda, nina hakika wanaipenda CCM, na nina hakika wanapenda mkutano huu, na nina hakika maendeleo ya mama wameyaona, na wanajua wakiungana na Mwalunenge na madiwani wetu maendeleo yatakuja. Mheshimiwa, dakika moja bado sekunde kadhaa, naomba nisimalizie. Siku ya kupiga kura tumesikia vinong'ono, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. Ili lazima tuliseme, wananong'ona nong'ona vijineno visivyofaa. Wameshamaliza, twende. Twendeni tukapige kura kwa fujo. Mimi sipendi kuwa msemaji mkubwa sana, lakini kaneno pamoja, mheshimiwa mgeni rasmi, kuna neno hapo, kuna maeneo wengine madiwani wamepita wachache peke yao peke yao, hawana upinzani, hawajapita bila kupingwa. Sheria iliyopo ni kwamba lazima uvuke 51%. Ukishindwa, ukipata chini hapo ya kura zote, umeshindwa hata kama ulikuwa peke yako. Sasa hii ni aibu. Twendeni sehemu ambazo mgombea anaonekana peke yake, hana mpinzani, hana minong'ono, tukajaze kura zaidi ya 90%